Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa ni katika maeneo ya soko kuu katika kata ya Kati, halmashauri ya Arusha DC. Bwana, leo kumejitokeza jambo ambalo limeleta sintofahamu katika eneo hili baada ya asubuhi wananchi kuja sokoni hapa kukutwa kumejengwa msingi ambao haujulikani aliyejenga msingi huo ni nani. Lakini kwa mujibu wa walinzi ambao tumezungumza nao, wamesema kwamba kuna watu ambao walikuja majira ya saa 6 usiku wakiwa wameambatana na mwenyekiti, mtu ambaye anajitaja kwamba ni mwenyekiti wa soko hili, lakini ameambatana vile vile na mbunge nyakati hizo za usiku. Wao kwa sababu walimuona mbunge hawakuwa na maswali, kwa sababu ni kiongozi ambaye ni wa wananchi. Zoezi hili likaanza kuchimba eneo hili ambalo kwa sasa wanaliona kwa ajili ya kuanza kujenga msingi ambao ulichukua takriban masaa kadhaa mpaka majira ya saa 11 hivi. Lakini tukazungumza pia na viongozi mbalimbali wakiwemo wananchi hapa, wakasema kwamba kilichofanyika nyakati hizo za usiku ni uhuni kama uhuni mwingine, ambapo hivi karibuni mkuu wa wilaya Felician Ntahengerwa alifika eneo hili akieleza kwamba eneo hili litajengwa kiutaratibu. Kama ni hao wafanyabiashara wanataka eneo kwa ajili ya ofisi, basi taratibu nyingine zitafuatwa, lakini sio hiki ambacho kilikuwa kinaendelea hapa. Lakini baada ya hapo hisia za wananchi ni nyingi, wakieleza kwamba kilichofanyika hapa kingepaswa kifuate utaratibu, kwa sababu nchi inaendeshwa kwa mujibu wa taratibu na sheria. Kama ni jambo ambalo lilikuwa linafuata utaratibu, swali lao ni je, kwa nini ofisi ijengwe usiku, ama kwa nini eneo hili lijengwe usiku?
Unajua, yani tulipoona sisi, maana mwenyekiti amekuja na katibu, mwenyekiti wa wafanyabiashara huyu Ludi, na kuna katibu tu wa sijui wasimamiaji wa nani yuko tu naye ndani ya soko.
Mwenyekiti wa nini?
Akaja, baada alipokuja akasema hebu tufungulie. Sinajua tu kwamba ni watu tu ambayo ndio anakuja tu kuangalia utaratibu usalama ya kazi. Kwa hiyo nilipoona nikaona yani ni watu ndio ambayo ndio nahusika kwa mambo zote kwa ndani ya soko. Baada ya hapo nilipofungulia, wakati hapo yani mbunge naye akaja. Nikasema atakuwa ni mambo singine tu ya kukagua, kuangalia walinzi kwamba wanapoendeleaje kuendelea kwa mambo ya walinzi. Kwa hiyo alipoingia basi, kwa hiyo tukafungulia namna hiyo.
Ilikuwa ni saa ngapi sasa hivi?
Yani alikuja, maana si unajua si mvua ndio alinyesha kwanza. Kwa hiyo kwa muda wa muda hiyo saa 4 kama saa 5 kwa kwenda kwa kuelekea saa 6 hivi ndio amekuja sasa.
Wakajenga mpaka saa ngapi?
Kama mpaka 11. Unajua wamekuja mpaka hapa, sisi tukamueleza, maana hata wewe naye ameongea naye akamwambia iko hivi iko hivi kwa kuongea. Akasema tunakubali hii hapa, wakatoa akatuonyesha, akasema tunakubali mpaka ramani tunayo. Kwa hiyo tulipoona tukasema basi kwa hivi wakati ubunge huko na mwenyekiti na kila na hawa viongozi wote tutakuwa atakuwa ni kitu tu ambayo ndio inaendelea. Baada ya hapo mzee akaja, yani tukampigia mkuu wa soko simu, ilikuwa saa 6 tukampigia. Basi hajapokea, tukarudia kama mara 4 hajapokea. Tukasema basi kama wakati mbunge ndio upo na wa kiongozi atakuwa ni mambo tu ambayo ndio anajuana, maana sio wa kiongozi ndio hawa. Kwa hiyo sisi tulienda tu kama namna hiyo. Sisi tulipoona tukasema hatuna wasiwasi, maana wa kiongozi wapo, kama sasa ile tofauti na watu wengine, angekuwa si ndio tutaweza kuasa au ndio tutakuwa yani hatufungulie, maana watu ambaye yani haitahusika.
Nilimpigia mkuu wa soko, akawa simu yake haipokelewi, piga mara 4 haipokelewi. Basi ilibidi nimuone mbunge, ambia sasa inakuwaje hii ujenzi inajengwa usiku? Akaniambia tuna kibali Pia na ramani. Nikamwambia ni kwa nini basi msijenge mchana mkajenga usiku? Akaniambia kwamba ni majamu ya haya magari yanayoko hapa. Basi sikuweza kumuuliza swali lingine zaidi ya hiyo. Baada ya mkuu wa soko kutopokea simu, basi tukashindwa namna kukoromea viongozi. Kwa kweli kwa jinsi mimi nilivyoangalia saa ilikuwa ni saa 7 kasoro 20.
Na hapa wakajenga kwa muda gani?
Kwa kweli mvua imenyesha nyesha, wa mara wakinge mvua ikatike kidogo waendelee kuchimba. Kwa hiyo walichimba chimba na mvua, wakipumzika pumzika, mvua inapozidi wanapumzika.
Na huo usiku kulikuwa na taa?
Wana nani yao, wana sijui ni nini hicho wanachokipeleka chenye mwanga tu mkubwa. Sijajua ni taa gani hiyo.
Walikuja na taa yao usiku.
Kuna taa kama ya nani ya sola tu ambayo inawaka sana tu.
Kwa hiyo hamkuwa na wasiwasi kwa sababu waliokuja si viongozi?
Ni viongozi, kwa hiyo hatukuwa na mashaka aina yoyote. Pia manake hatujawahi pata taarifa ya aina yoyote kuhusu ile eneo. Ndio maana sisi lakini tumetoa taarifa kwa mkuu wa soko kama alikuwa na taarifa yeye, lakini kwa bahati mbaya hakupokea simu kwa muda huo. Alikuja kutupigia sasa hivi muda wa saa 12, saa 12 kama kasoro 10. Ndio nikamwambia kwamba kuna ujenzi ilikuwa iliendelea, ndio maana tulikuwa tunakutafuta kwa muda huo. Kwa kweli unajua kiongozi na unafahamu ni viongozi wa serikali, huwezi kuwakoromea viongozi wa serikali.
Mtendaji, hebu nieleze kimetokea nini?
Nimepata taarifa kutoka, ndio.
Wewe sio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi hapa?
Nimepata taarifa kutoka, nilikuwa na mmoja hapa kaka huyu mlinzi Marco.
Ndio.
Anasema mida ya saa 7 walikuja katibu pamoja na mwenyekiti wa wafanyabiashara, katibu wa wafanyabiashara na mwenyekiti pamoja na mheshimiwa mbunge, wakawaagiza walinzi wafungue geti, na baada ya kufungua geti wakaingia ndani.
Ndio. Katibu wa Chama cha Mapinduzi au katibu? Ndio. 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 Ndio.
Baada ya dakika chache wakaingia na mafundi wakaanza kazi ya kuchimba msingi.
Ndio. Ndio.
Marco anasema alifanya jitihada za kumtafuta mkuu wa soko zaidi ya mara 4, lakini alishindwa kumpata mpaka kulipokucha.
Ndio. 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 Mkuu wa soko, kuna ulipigiwa simu na Marco?
Fundi
Mlinzi alikupigia simu?
mlinzi, nilipigiwa simu saa 7 na dakika kama 14.
Ndio.
Baada ya kupigiwa simu mimi sikuweza kupokea kwa sababu nilikuwa nimelala.
Ndio.
Baada ya kuamka saa 11 nikakuta missed call 4.
Ndio.
Nikabidi nipige.
Ndio.
Nilivyopiga ndo akanipa hizo taarifa.
Ndio. Ndio.
Nikawaambia nyie kazi yenu ni nini? Si ni walinzi?
Ndio.
Kwa nini mnaruhusu kitu kama hicho alafu bila kuwepo na kiongozi yoyote hata kutoka halmashauri?
Ndio.
Wakaniambia kwamba walikuja mwenyekiti na uongozi wa wafanyabiashara na mheshimiwa, umeelewa?
Ndio. Ndio. Mheshimiwa diwani, Mheshimiwa nani? DC.
Wakaniambia mheshimiwa mbunge, wewe hatukuweza kuwazuia.
Ndio.
Nikamwambia lakini mmekosea kwa sababu mlitakiwa at least kuhakikisha kwamba hawa watu mnawaeleza kwamba kama wana vibali, wamefuata process zote, hakuna ujenzi ambao unafanyika usiku.
Ndio. Ndio.
Sawa, ujenzi wote unatakiwa kufanyika mchana.
Ndio.
Sasa kwa nini wanafanya usiku?
Ndio.
Wakaniambia si hatukuwa na namna yote. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo hatua iliyofuata nikawajulisha viongozi wangu, wakubwa zangu ambao ni mkurugenzi, nikampa taarifa, nilimpa taarifa na DC.
Sawa. Ndio.
Ya ndo hatua nilizozichukua.
Mimi naitwa Fred Elfas Molel, mwenyekiti wa wafanyabiashara soko kuu. Kuhusu swali aliloniuliza diwani kwamba nieleze hali iliyotokea hapa soko kuu, ni kweli kwamba mlichokiona ndivyo ilivyo, na nadhani mlivyoona, sidhani kama ni ya bahati mbaya, kwa sababu ni eneo ambalo serikali ilibariki kwa kazi hiyo, na ilibariki toka mwezi wa 12. Document ziko hapa zote ambazo zilihitajika kazi hiyo ifanyike. Sasa kwa nini imefanyika kwa muda ambaye diwani anauliza? Ni kwa sababu eneo hili mchana inakuwa na shughuli nyingi.
Hivyo huwezi kufanya jambo lililofanyika mchana kwa sababu ya pilika pilika zilizoko. Kwa hiyo hali iliyoko ndio hiyo. Kwa ujumla nadhani masoko yote Tanzania yana ofisi ya wafanyabiashara. Toka nimechaguliwa soko hili, nimejaribu mwaka wa 2020.
Kwa nini imefanywa kazi saa ngapi?
Hii kazi sina hakika ya saa kamili, lakini ilifanyika masaa ya jioni.
Saa ngapi?
Saa kamili ndio sikumbuki.
Nyie walinzi, nani walifungua soko?
Mimi
Nani alifungua geti?
ndo nimefungua.
Nani alichimba msingi?
Ni hawa watakuwa kuna mafundi tu ndo wamekuja kuchimba.
Nani aliwaambia mfungue geti?
Mwenyekiti huyu.
Yupi? Saa ngapi ilikuwa?
Yaani kwa muda hiyo tulikuwa tunasema kama sisi ni saa 6.
Saa 6. Saa 6 usiku. DC alitoa maelekezo.
Ndio maelekezo.
Alitoa akimwagiza kaimu mkurugenzi kwamba halmashauri itajenga hiyo ofisi kwa manufaa ya wafanyabiashara. Na wote ilikuwa tuheshimu hiyo kauli kwa sababu huyo ni mteule wa rais.
Sawa.
Lakini bahati nzuri nchi zinaongozwa kwa taratibu na sheria. Yaani kitu cha kufanywa usiku saa 6 usiku, diwani hajui, mkuu wa soko hajui, mkurugenzi hajui. Afadhali mngetoa taarifa watu wakajua, lakini namna hii kitendo mlichofanya sio sawa. Kwa saa hizo chote kingetokea leo, nani angewajibika? Wewe ni kiongozi, kwa ukubwa tu kitendo kilichofanyika sio sawa sawa.
Nashukuru sana Mheshimiwa Diwani. Mimi nadhani swali lako la kusema kila mtu anajua ni sawa sawa kabisa.
Kwa sababu ni nyakati za usiku, sio muda wa kazi. Unadhani ni sawa sawa?
Mimi nadhani pia walinzi walioko ndani ya soko ni walinzi walioajiriwa na wafanyabiashara. Hatuna maandishi yeyote ya kusema kwamba tusifanye ujenzi, sababu serikali haifanyi kazi kwa maneno, inafanya kwa document kama ambavyo wametupa document, lakini sisi tuliwaandikia document kuwaomba watusaidie tufanye ujenzi. Nilisikia kama mkuu wa wilaya alisema isifanyike ili serikali ndio ifanye, lakini sasa hatukupata sisi kwa taarifa ya maandishi yoyote kwamba eti kibali labda iliyotolewa kwa ajili ya kujenga ofisi imezuiwa. Hapana.
Kauli ya mkuu wa wilaya si kauli ya serikali au ametoa kwa maandishi ama kwa mdomo?
Kanuni, kauli ya mkuu wa wilaya ni kauli ya serikali.
Imekuwaje hamjaiheshimu hiyo?
Nadhani uliniuliza na nikakuambia kwamba mara nyingi kauli ya serikali hutoka kwa maandishi. Sasa sijajua.
Kwa hiyo yani ndio maana nikasema, kwa hiyo kwa sababu hajaitoa kwa maandishi, ametoa kwa kauli tu, kwa kusema.
Naam.
Kwa hiyo haiheshimiwi mpaka upate maandishi.
Kauli ya mkuu wa wilaya kanuni lazima iheshimiwe, si ni serikali?
Ndio maana nikakuuliza kwa nini hamjaiheshimu hiyo kauli ya mkuu wa wilaya?
Nilisema kwamba vibali vya ujenzi vimekuwepo, sijajua tatizo ni
Swali langu hujanijibu. Yaani swali langu hujanijibu. Kwa nini hamjaheshimu hiyo kauli ambayo ameitoa kwa mdomo mkuu wa wilaya, kuiheshimu tu kwamba jamani, mkuu wa wilaya amesema tusiendelee kujenga, nyinyi mkajenga usiku?
si yani issue ya kujenga usiku, kwanza nilikwambia saa sija ndio.
Swali langu hujanijibu. Kwa nini hamjaheshimu hiyo kauli ya mkuu wa wilaya ambayo hakuitoa kwa maandishi, ametoa kwa mdomo?
Nadhani iko hivi, kutoka mwezi wa 12 tulivyopewa vibali na naam, na
Swali langu umenielewa lakini kwa nini hamkuheshimu kauli ya mkuu wa wilaya?
nakujibu kutoka tulivyopewa vibali, wakati wote ofisi ya afisa biashara ilisema isijengwe.
Kati ya afisi ya biashara na kauli ya mkuu wa wilaya, ipi ambayo iko juu?
Naam, mkuu wa wilaya yuko juu.
Imekuwaje hiyo kauli ya mkuu wa wilaya hamjaiheshimu? Ndio swali langu.
Hiyo sijakuelewa.